Madhabahu, wanyooshe mikono yao juu. Basi basi, nimeshaona hapa keki nitakula mpaka niongezeke, maana sitaishi kwa mifungo tu. Kuna siku nyingine ya kula, kuna siku nyingine ya kunywa juisi nzuri, kuna siku nyingine ya kutumia uma wakati wa kula kuku. Lazima kieleweke. Sema amen. Ndugu zangu wapendwa wa Bwana, watakatifu wa WSIC Salvation Church, mitaa ya Boko Mbweni, eneo linaloitwa kwa Magufuli, ninatangaza leo rasmi mara ya kwanza uchumba kati ya kaka Ashely Abeli Matata na dada yetu anaitwa Mary Vitus Kilime.
Ashely, piga hatua moja kuelekea upande wako wa kushoto. Mkono wako wa kushoto, sio mbele, upande wa kushoto. Mary Vitus Kilinde, piga hatua yako moja kabisa ya kuogopa kwenda kulia kwako. Piga Yesu makofi. Leteni kwa mvulana sio za kwenu, hizo za dada, mfunikeni huyo dada. Tayari uchumba hauna mambo mengi, lakini nitawauliza swali. Hawa waliosimama mbele zetu, kanisa la Mungu, mnawaona hapa mbele, yupo kaka aitwaye Ashely Abeli Matata kutoka kanisa la Pentecoste. Leo ametangaza, ameweka rasmi uchumba wake hadharani pamoja na binti yetu aitwaye Mary Vitus. Yes. Wawekee vyombo na kabla sadaka wawekee hapa nyuma. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuelewane. Naomba tuelewane. Yamkini nimetangaza na vyombo vilikuwa vinapiga kelele. Wewe ukitoka hapo unasema mimi sikusikia kabisa yule mchungaji alivyotangaza.
Amen.
Sasa naomba visipigwe vyombo tuelewane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema leo kwa mara ya kwanza tarehe 3 mwezi wa pili mwaka wa 2019 ninatangaza rasmi uchumba kati ya kaka Ashely Abeli Matata na dada Mary Vitus Kilinde ndani ya kanisa la Kwatu SS. Niulize swali. Ashely, niangalie huko. Leo ndio umeanza. Hongera sana. Sijawahi kuona moyo wake umefurahi namna hii. Yaani leo ukiangalia moyo wa Ashely utakuta kama bonge la dhahabu la thamani ambalo nategemea akifika pale Uarabuni tu, akifika pale UK, akifika pale Marekani, atagombewa na wateja na wafanyabiashara wakubwa wenye migodi, wenye fedha nyingi. Moyo wake umejaa zaidi ya fedha na almasi, unawakawaka namna hii. Piga Yesu makofi kwa ajili ya kijana wetu. Mary Vitus Kilinde, niangalie huku mbele. Wow. Wow. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Kama kuna gari zuri duniani, gari zuri la kifahari, ninapenda magari nayajua, naitwa Hummer, milioni 400, milioni 500. Yaani ninavyoona moyo wa Ashely ni kwamba yuko karibu na bonge la Hummer, zaidi ya Hummer. Yaani moyo unaenda hivi. Alafu Mary anaona kama tayari anakaribia karibu na ile mbingu inayotarajiwa tarajiwa, sio ile tuiona, lakini sehemu fulani penye utukufu. Moyo wake umechanua, umebarikiwa, una amani, una furaha, na tabasamu lake ni la viwango vya upendo. Piga Yesu makofi ya haleluya. Kwa maana hiyo, kuanzia leo
Amen.
tutakapokwenda kumaliza hapa, nitakutangazia, maana sio kansa na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali Ashely, je, Una chochote cha kuthibitisha tamko hili nilotamka hapa ya kwamba na kitu unataka kufanya kwa ajili ya rafiki yako, mpenzi wako Mary Doto Vitus leo? Mimi sijasikia. Nauliza hivi, una chochote cha kutambulisha umma huu, madhabahu hii, ya kwamba leo unakwenda kuweka muhuri juu ya mwili ama nafsi ambayo najua ni ya Mungu, lakini mwili wa binti huyu Mary Vitus Chilimbe, kama una chochote naomba uniambie.
Ndiyo baba, kipo.
Naomba. Haleluya. Naomba. Naomba. Amekuibia? Jamani, vijana walioko hapa jamani. Shika. Shika. Kuna wageni? Kuna wageni? Kuna wageni? Kuna wageni? Ehe. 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 Sawa. Sawa.
Unaleta nini kwa mfalme, kwa mheshimiwa? Unaleta nini kwa mheshimiwa?
Unajua nilisikia anatangaza uchumba huku. Sasa nina akaniambia ongea vizuri. Kaniambia kwamba kasahau pete. Sasa imenibidi mimi nilete. Ndio nimemletea hapa.
Kwa hiyo unayo. Haina dawa za kusema kwamba kuharibu. Unajua huyu ni mheshimiwa, sasa usije ukavuruga uchumba wake.
Kwa kweli nimeambiwa anayemchukua kwa kweli amemuomba Mungu. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia kile kitu ambacho
Sasa nakupa ruhusa ya kwenda kwa mheshimiwa. Tafadhali, yule ni mheshimiwa, ni mtumishi wa Mungu. Kama pete yako ni ya majini, pale haina nafasi. Sasa tukipiga hatua kuja nyuma yangu.
Samahani, ninaruhusiwa kumuuliza ni yupi kabla sijatoa hiyo pete yenyewe?
Na mashaka na wewe, subiri ufike kwanza ndani ndipo uulize.
Karibu, karibu.
Mheshimiwa, mgeni wako ni huyu hapa.
Yes.
Anasema ulimwagiza pete. Ni kweli?
Ni kweli nilimwagiza.
Nilimwagiza.
Ndiyo.
Kijana, una la kuongea?
Kwanza nimefurahi kufika pamoja na mheshimiwa. Nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Mheshimiwa, mshike.
Mheshimiwa, kama ulivyoniagiza nimeleta pete.
Na asante sana, unaweza kunikabidhi mzigo wangu. Asante kwa kuwa mtu mwaminifu.
Lakini naruhusiwa kuongea kidogo.
Ehe.
Lakini unayetaka kumpa umemkagua.